Bismillahi rahmani rahim. Tukiwa kwenye mwendelezo wa mada yetu ya kumtambua na kumjua Bibi Fatima Zahra. Kwanza nilikuwa nimeipa jina la kwa nini jamii imempotea na imempoteza Bibi Fatima Zahra. Jamii hivi sasa ukizungumza Bibi Fatima, jamii inakushangaa na wala haikujui ni nani Bibi Fatima. Na kwa sababu Bibi Fatima amepotezwa, ametupwa, kila atakayenyenyuka kumzungumza anaambiwa yeye anahusiana na Ushia, anapewa jina la Ushia. Tunashangaa, je, kama Bibi Fatima watu wanapewa jina la kwamba ni Mshia na baba yake pia ni Mshia, na kama tutachukua kama kwa namna wanaoita kama Bibi Fatima ni Mshia, tutapata baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi naye pia ni Mshia. Lakini tunajua pia vile vile mama yake Khadija na watoto zake Bi Fatima ni Mashia. Hapa ndipo tunatambua kwamba Bibi Fatima neno loli hii aliyoibeba yeye na mpaka kutupwa ni kwa sababu ya fitina zilizotengenezwa na makhalifa waliopita. Walipandikiza mbegu kiasi kwamba kizazi cha Mtume kisifahamike, kwamba kila atakayenyenyuka fikira atakayezitoa aonekane yeye ni mbaya, kwa sababu anazungumza na kuelekeza nyumba ya familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Kila atakayelizungumza kwenye jamii akiwagusa Ahlul Bait anapewa jina la Ushia na anaondoka kwenye kuwafuatilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina la Ushia limeshatengenezewa nembo, kila atakayezungumziwa kuhusiana na Ushia anaonekana ni mtu mbaya. Yaani kina kwamba Mtume alipoondoka dunia na akahusia na akatoa wasia kwamba mimi nimewaachilieni vizito viwili, vishikamane navyo, mkishikamana na hivi vitu viwili hamtapotea milele, kitabu changu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kizazi changu. Tukizungumza kizazi cha Mtume tutamuingiza Fatima, tutamuingiza Hassan na Hussein, hawa walikuwepo, tunamuingiza Imamu Ali. Lakini kwa nini watu leo wanakataa? Ni kwa sababu makhalifa waliokaa kwenye kiti waliwatengenezea fikira fitina mbaya kwamba kizazi cha Mtume kisinyenyuke, kiondoke kabisa kwenye dunia. Ndio maana tunakuta kwamba Bibi Fatima Zahra baada ya Mtume kuhusia kwamba yoyote atakayenyenyua mkono kumuuzi yeye basi ameniuzi mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Insha Allah tutaikuta kwenye mada inayoendelea na tutamalizia insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.